Naam, bila shaka natumai yu mzima wa afya na michezo wa Rich Sport na tupo pamoja kabisa. Sasa jana nilikuletea stori ya kumuhusu Sakho ambaye anawania goli bora la mwaka katika issue ya CAF, lakini pia mambo bado yako vizuri kabisa. Cha kukusii tu zaidi, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rich Sport. Sasa twende kazi kwa ajili ya kukupa story, kwa sababu jana nilikuletea story ya issue ya Sakho kuwania goli bora la mwaka katika tuzo za CAF mwaka 2022. Sasa kubwa zaidi bana, leo kupitia Simba katika ukurasa wao wa Instagram wamemposti Sakho, Pape Sakho, kama ndivyo ambavyo unamuona. Wameandika Pape Sakho tayari amefika nchini Morocco kuhudhuria tuzo za CAF 2022 ambazo zitafanyika leo saa 4 usiku E8 jijini Rabat, maeneo huko mjini Morocco. Sasa comment zilikuwa kibao. By the way, ningependa kukufanua the way historia kidogo ya Sakho kwa sababu ilikuwa ni kubwa kidogo. Bwana Sakho amezaliwa mwaka 1996 katika mwezi wa 12 tarehe 21 nchini Senegal akiwa na umri wa miaka 24 mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Of course Sakho ni mchezaji wa kiwango kikubwa na mwenye uwezo akicheza nafasi ya winga wa kushoto. Pia Sakho alianza maisha yake ya kucheza soka mwaka 2017 kwenye klabu ya Dimpasi FC ya Senegali akicheza nusu msimu. Huyo bwana, huyu ni bwana Sakho. Sifa za Sakho zipo nyingi sana. Sasa hivi Sakho yuko maeneo ya Simba na akichezea Simba mpaka sasa hivi ninavyokuambia, na anaenda kuwania tuzo leo saa 4 atakamata tuzo hiyo akishirikiana na kijamaa kimoja hivi kinatokea maeneo ya Malawi, winga au sio? Sasa sifa za Sakho of course zipo nyingi. Sifa ya Sakho hii ni sifa ya Sakho ni bao la winga wa klabu ya Simba wanamuita King Sakho au sio? Fundi wa mpira, fundi mpira aliyofunga dhidi ya LRS Berkane au sio? Amechaguliwa na CAF kuwa ndio bao bora la wiki kwenye kombe la shirikisho Afrika. Sasa Sakho bwana amejizolea umaarufu mkubwa sana the way anachokifanya, kama ndivyo ambavyo nilivyokuambia, amezaliwa tarehe 21 Desemba mwaka 1994. Tunaona kabisa ni kijana mdogo kabisa, lakini anafanya mambo makubwa sana na amezaliwa nchini Senegal. Of course ni leo Senegal, lakini pia amesaniwa yupo chini ya wanasimba kwa maana bosi wake ni Babla. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli, kwa sababu tunangojea leo saa 4 kutachimbika maeneo ya huko kwa wenzetu bwana, kwa wenzetu wanaita Morocco of course ndio tuzo ambapo zinaone, kwa sababu yeye anahakikisha kwamba anaipigia ukingo Tanzania kwamba ifike mahali, lakini pia anaipigia ukingo Simba Sports Club, ndivyo ambavyo anapotokea. Sasa makubwa zaidi tutazidi kukujuza hapa kupitia chimbo nambari 1 la burudani, kipi ambacho kinaendelea huko maeneo ya Morocco, na tutakuwa pamoja na wewe mwana burudani, mwana michezo. Rich Sport ni sehemu bora kabisa kukupa habari ambazo ni za ukweli. Sisi tuko makini sana kukupa habari on time, kwa sababu tunahakikisha kwamba sisi huwa wewe mtazamaji wetu huwa hatukupingi, tunakupa story ambazo zenye ukweli ndani yake. Cha msingi tu na cha kukusii zaidi tu, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia katika YouTube channel yetu inaitwa Rich Sport. Utakuwa umetisha zaidi. Kama ndivyo ambavyo Sakho leo panapo majaliwa anaweza akaliwania, anaweza akalishika lile tuzo la bao bora la mwaka kupitia hapa katika tuzo za CAF. So makubwa zaidi yanazidi kuongezeka kupitia katika hilo issue ya CAF, lakini pia yeye anahakikisha kwamba anawakilisha nchi yake, lakini pia anawakilisha timu yake ya Simba Sports Club chini ya mkurugenzi wake Babla. Sasa mambo makubwa yanazidi kuja na sisi tupo macho, tupo chonjo. Rich Sport tutazidi kukujuza mambo mengi kupitia hapa katika chimbo bora la michezo, sehemu moja tu ni Rich Sport. Kama umesubscribe nikupe pongezi, na kama hujasubscribe basi nikusii tu zidi kusubscribe na tutakupa mambo yanayojiri huko maeneo ya Morocco. Tupo macho, tuko chonjo, tuko live na chombo chetu cha habari Rich Sport, chombo ambacho kenye habari zenye ukweli na uhakika ndani yake. Sakho ndivyo ambavyo anaenda kujizolea tuzo leo, basi mambo yatakuwa ni noma kweli kweli, kwa sababu anawania tuzo, yupo na kijana wa Malawi huko bana, kwa mambo yatazidi kuwa makubwa, kwa sababu jana tulikuletea story, tutazidi kukupa story inavyoendelea huko maeneo ya Morocco. Langu jina naitwa.
Langu jina naitwa Richard Sanga, utakuwa umetisha zaidi. Cha msingi na cha kukusii cha mwisho, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na mimi nitakuja kuijibu. Hii ni Richsports, tunaketi nawe muda wote mahala sahihi. Cha msingi tu tukutane tena katika video ijayo, na tutakupa update ambazo zinaendelea kupitia katika timu zetu hizi za Tanzania. Sio, bye bye.